Je, wamfahamu Moses Kuria, waziri wa viwanda? Imebainika wazi kuwa waziri huyu amepatikana na sakata ya mafuta, hivi basi imesababishia Wakenya hasara kubwa. Hii ni kulingana tu na mjibu wa Nation Media. Madai ambayo ameweza kuyakana kabisa na kuyakataa katakata na kusema kwamba Nation Media iko katika mrengo wa Azimio. Hivi basi pia tulimuona naibu wa rais Rigathi Gachagua pia akimuunga Moses Kuria na kusema ya kwamba Nation Media ipo tu ni mojawapo ya kampuni ambazo Azimio upande wa upinzani pia inajaribu tu kumchafulia jina serikali ya Rais William Ruto. Na hivi basi tukiangalia sakata hiyo ambayo wanasema ilisababishia Wakenya mamilioni ya pesa, sakata ya mafuta, Moses Kuria alitoa matamshi mabaya sana ambapo ilienda na kusababisha tu vyombo vya habari, washirika wa vyombo vya habari kuanza kuleta madai na kusema kwamba serikali inajaribu kukandamiza vyombo vya habari na hivyo basi haitakubalika. Na hivyo basi pia tulimpata waziri huyo tu wa viwanda Moses Kuria akisema kwamba vyombo kama Media Nation isiweze kupewa kandarasi ya advertisement yoyote ya serikali, na mtu yeyote ambaye atapatikana anapewa ile kandarasi atachukuliwa hatua na kufukuzwa kwenye serikali. So swali ikabaki kwa Wakenya, ni nani hapa anasema ukweli? Ni Nation Media ama ni waziri wa viwanda Moses Kuria? Sijui maoni yako tu ni yepi. Alafu pia tuliona matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, so tukajiuliza kwamba sijui nani hapa anasema ukweli, ni nani anacheza mchezo wa paka na panya, ni Nation Media ama ni serikali?